Yes, bwana, jana kama ulikuwa unafuatia mitandao ya kijamii iliweza kutokea ajali mnamo saa 11 huko jijini Arusha, na hii ajali bwana imeweza kusababisha vifo vya watu tofauti tofauti kadhaa. Mpaka sasa hivi idadi ambayo ishafikia ni idadi ya watu 25. Hii ni idadi ambayo inazidi kuongezeka, of course ukiangalia jana na leo tayari imeongezeka. Ajali ilikuwa hivi, idadi ya watu waliofariki katika ajali ni watu 25 ambayo iliweza kusababishwa na gari kubwa aina ya lori ambayo iliweza kufeli breki na kuweza kuleta madhara hayo. Kwenye hilo ajali iliyotokea kwamba wapo watu tofauti tofauti wakiwepo wazungu saba ambao na wenyewe waweza kupoteza uhai wa hapo hapo. Kamanda Kamisheni ya Police Operation ya mafunzo na jeshi la polisi ICP Awadhi Juma Haji amesema hayo alipofika katika hospitali ya rufaa ya mkoa Arusha Mount Meru, ambapo amesema ajali hiyo imetokea jana Februari tarehe 24, 2024 muda wa saa 11 jioni katika barabara ya Arusha Namanga. Pia CP Awadhi amesema waliofariki katika ajali hiyo ni wanaume 14, wanawake 10 na mtoto mmoja kike ambaye jumla ni watu 25. Katika ajali hiyo raia wa kigeni waliofariki kuwa ni saba. Awadhi amesema majeruhi 21 na kati hao wanaume 14 na wanawake saba, na kwamba chanzo cha ajali hiyo ni kufeli breki ya lori, kitendo kilichopelekea lori hilo likayagonga magari mengine yaliyokuwa mbele yake. Polisi wanaenda kutafuta dereva aliyesababisha ajali hiyo ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Kwa hiyo inamaanisha katika ajali ambayo imeweza kutokea jana watu waliofariki idadi yao ni 25, ila pia bado kuna majeruhi 21, ila chanzo kikubwa kumbe ni gari kubwa ambalo limeweza kufeli breki na likaanza kugonga magari mengine, ila mpaka sasa hivi dereva anatafutwa, akipatikana na imani sheria itafuata.